Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi wamekumbushwa kwamba kuwapa watoto simu janja pamoja na kompyuta mpakato ni hatari kwa afya ya macho yao, kwani inapelekea uoni hafifu ambao mbeleni huleta upofu wa kudumu. Mtabibu wa afya ya macho ameyasema hayo katika warsha iliyoandaliwa na taasisi ya Sevo ya kuwapima watoto afya ya macho iliyofanyika katika hospitali ya Mabwepande mkoani Dar es Salaam kama sehemu ya kuendelea kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Amewataka wazazi kuacha tabia ya kuwabana watoto ndani ya mageti na badala yake wawaache wakacheze na watoto wenzao nje ili kujiongezea uono wa macho yao na sio kushinda ndani wakitazama televisheni kwa muda mrefu.
Tunasema mtoto anapozaliwa huwa haoni, anapokuwa uono wake unakuwa kuanzia miaka anapozaliwa miezi 3, uwezo wa kuona unakuwa mpaka miaka 5. Sasa yule mtoto wa miaka 2 yuko ndani anatumia kompyuta, anatumia simu ama anatumia TV. Hapewi nafasi ya kucheza nje. Tunazuia ule uwezo wa kuona kwa mapana.
Na pia mwanga ambao unatoka kwenye smartphone na laptop pia ni hatari kwa macho. Kwa hivyo nawaasa wazazi wasiwaachie watoto laptop na simu kuchezea kwa muda mrefu.
Kwa wazazi wanaowapa watoto simu inabidi wa reduce, yani wapunguze kuwapa, kwa sababu kuna video zingine zinaweza zikawaharibu pia hata kisaikolojia, pia hata macho. Na hata watoto wakiwa wanaangalia TV wao wanakaa mbali na TV kwa mita 4, 5 au 3.
Swala kama hilo, mimi na maoni yangu ni kwamba wazazi tuwe makini sana. Watoto kama kukaa kwenye TV wakae angalau mita 5 mpaka 6 kutoka kwenye TV ili ile mionzi isiweze kuaffect macho yao.
Tuendelee na Kurasa. Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoani Iringa imesema kutokana na tatizo la lishe duni kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, jumuiya hiyo imeazimia kufanya mdahalo utakaohusisha wasomi na wataalamu ili kupata kiini cha tatizo hilo, licha ya mkoa huo kuwa miongoni mwa mikoa vinara inayozalisha chakula kwa wingi hapa nchini. Kauli ya umoja wa jumuiya hiyo imekuja kutokana na mkoa huo kuwa miongoni mwa mikoa yenye tatizo hilo, ambapo takwimu za lishe zinaonyesha kuwa asilimia 56 ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 wamedumaa.
Kwanza tutaangalia vyakula tunavyokula katika mkoa wetu wa Iringa, vyakula tunavyozalisha, na tutaangalia mikoa ambayo haina swala la udumavu, wanakula nini na sisi tunakula nini, content ya kile wanachokula ni nini na content ya sisi ni nini, tofauti ni nini. Kuanzia hapo tutapata suluhu ya hili tatizo.
Kwa upande wa milo mchanganyiko peke yake sasa, kwamba kwa wale wanaoweza kula vyakula kwa kuchanganya walau hata makundi, kwa kawaida tuna makundi matano, lakini wenye angalau hata makundi matatu tunakuta kwa asilimia 25 tu.
Mama wengi na hasa huko vijijini wakishatoka asubuhi si rahisi sana kurudi mapema. Sasa anapokuwa hajarudi mapema na mtoto yupo na ana njaa, kwa hiyo akimfuatilia kule lazima anampa pombe, wakati mwingine vilabuni, wakati mwingine kwa majirani. Ni sehemu kama ya ukarimu katika maeneo yetu tunayoishi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya viongozi wa dini jijini Dar es Salaam wamesema Watanzania wametakiwa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano nchini kwa sababu ndio msingi wa kufanya shughuli za kiuchumi bila wasiwasi. Hayo yamejiri wakati taasisi ya kujenga maridhiano ya kitaifa na wadau mbalimbali wa maendeleo walipokutana kwa lengo la kutambulisha matembezi ya amani nchi nzima ili kutoa pongezi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha maridhiano ya kitaifa na vyama vya siasa vya upinzani kwamba hatua hiyo ni muhimu sana kwa utulivu wa taifa.
Moja ni amani iliyoko Tanzania, na sababu ya pili, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya diplomasia kubwa ya kuunganisha Watanzania na mataifa ya kigeni na anakubalika asilimia zaidi ya 100. Mpeni makofi tafadhali.
Sisi ni jamii ya binadamu, ni taifa lenye watu aina mbalimbali na fikra mbalimbali. Tumetoka sehemu mbalimbali, tuna malezi mbalimbali. Tofauti katika jamii ni lazima ziendelee kutokea na zitatokea. La swala ni vipi tunasimamia tofauti zetu na vipi tunafikia muafaka katika tofauti zetu.
Tanzania wenzangu, pakiwa na amani, kila kitu kitaimarika. Uchumi utaimarika, maisha ya watu yatastawi, na kila mmoja atakwenda kuleta maendeleo, atapata fursa ya kuleta maendeleo yake binafsi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote waliokuandalia Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.